Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada ya leo ya Anza Siku na Bwana. Baba, asante kwa ajili ya ibada ya leo. Tunaomba moto wako na nguvu zako Roho Bwana zikatufunike. Ninaomba kibali chako Roho Mtakatifu kae pamoja nasi. Peke yetu hatuwezi, tunahitaji msaada kutoka patakatifu pako. Tukukaribisha katika ibada ya leo na hata anayesikia, e Bwana Mungu, ninaomba kamguse kwa mguso wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Amen. Mungu akubariki sana tunapoianza ibada ya leo, na moja kwa moja tunaenda kusoma katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 17 na ule mstari wa 5, tutashuka hadi pale 6. Biblia inasema hivi, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona atakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunapoenda kwenye ibada yetu, natamani sana uelewe ya siri ya Mungu. Moja ya siri ya Mungu, Mungu anataka tumtazame yeye. Watu wengi tumekuwa tukitazama na kuyaamini mazingira, tunatazama na kuwaamini watu. Ukimsikia mtu anasema naomba msaada, wazazi wangu walikufa, nimebaki peke yangu, ndugu zangu wameniacha, mume wangu yaani unakuta kila mazungumzo anayoyaongea yamejiattach, yani yamejishikiza kwa watu kwamba nilitegemea kwa mtu huyu, huyu mtu ameshindwa kukifanya, nilimtegemea huyu ndugu, huyu ndugu hajanisaidia. Unakuta mtu kabisa anaongea anasema, yani nimeachwa na watu wote, watu wote. Yani unajiuliza sasa, huyu mtu anayasoma maandiko, anaongea ili aonewe huruma, lakini hayo maneno kwa mtu anayejua maandiko hayatii huruma, yanatia simanzi kwamba imekuwaje huyu mtu asimjue Mungu akajua kwamba Mungu mwenyewe anasema amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kwa kinga yake, na ndani yake amemwacha Bwana. Unakuta mtu anasema yani kwa hili limeninyima furaha kabisa, yani bosi wangu anachonifanyia amani imepotea, yani mume wangu anachonifanyia huzuni. Kwa hiyo inamaanisha huyu mtu amani yake ameiweka kwa bosi wake, amani yake ameiweka kwa mume wake. Na unakuta ndio maana akasema mimi bora niolewe tu ili niachane na yani akiolewa hata anasema bora hivi niliingiaga kufanya nini? Hakuna anachokiona, yani akitafuta hiki akipatikana, akitafuta hiki ndio wengine wanaenda hadi wanakunywa wanalewa. Biblia inasema amelaaniwa mtegemee mwanadamu. Kama kuna kitu umekiwekeza kwa mwanadamu, amani yako umewekeza kwa mwanadamu, furaha yako umewekeza kwa mwanadamu, umejitegesha kwamba wazazi wangu ndio watakaonisaidia, ndugu zangu ndio watakaonisaidia, mume wangu ndio atakayenisaidia, uko chini ya laana. Mungu anataka tumtegemee yeye. Halafu Biblia inasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu, nami nitainua watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Yaani Mungu yeye ndo anayekuinulia watu. Sio wewe unajiinulia watu na kuwategemea. Mungu anakuinulia watu watakaosimama na hiyo situation. Mungu anakuinulia watu watakao kupigania katika hiyo hali unayoipitia. Mungu atakuinulia watu watakao kutetea ofisini kwako. Mungu anakuinulia watu watakaoweka familia yako kwanza. Yaani ni Mungu anatumia watu. Mungu anakuinulia watu. Usiwainue watu. Ukiwainua tu mwenyewe uko chini ya laana. Amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, ndani yake amemwacha Bwana. Watu wengi wanasema yani mimi nikijuana na kiongozi fulani napita mahali popote. Sikiliza, hiyo ni akili ya watu ambao hawajaisoma neno. Wewe pita kwa kumjua kiongozi, mimi nitapita kwa Bwana wa majeshi. Wakati wengine wanataja magari, wengine wanataja farasi, mimi nitalitaja jina la Bwana wa majeshi. Halafu nitapita mahali ambapo wewe hujapita, nitapenya mahali ambapo wewe hujapenya. Wale wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika, wakaa milele. Kama milima izungukavyo Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka wale wamtumainio yeye. Kwa hiyo nakusihi asubuhi ya leo umtumainie Bwana. Ukimtumainia Bwana hutavitegemea vitu wala vitakuangusha. Unajua kuna kipindi nikupe ushuhuda tu.
Kuna kipindi nilikuwa nahangaika sana, naambia Mungu, hivi inakuwaje, nafanyaje? Hii huduma mbona imekuwa hivi? Mbona sasa nafanyaje? Natamani Mungu wainue. Nikasema hapana, kuna watu nawajua nikiwafuata hawa watenda tu hata support huduma. Kuna watu nikiwafuata watenda watasaidia hiki. Kuna watu nikiwafuata huyu mtu huyu atanipa kiasi kadhaa na huduma yangu itasonga mbele. Lakini sikia nikwambie, Mungu akasema na mimi. Akasema hivi, huduma yangu haiendi hivyo unavyowaza. Usijiinulie watu, Mungu atakuinulia watu. Nikasema kweli Mungu ataniinulia? Akasema nitakuinulia watu. Nikasema mimi naanza kwa huduma ninavyoianza na ninavyoifanya, simtegemei mtu ambaye namjua kwamba mtu fulani. Nachojua Mungu ataenda kumuinua mtu. Atamuinua tu mtu ambaye atasema, mtu ndani yake atasema hivi saizi ngoja hii hela nilionayo nipeleke nikasapoti huduma hii. Na kweli akisapoti huduma tayari unashangaa tu kutoka kwa mtu, bwana tumeleta hiyo hela. Save, nawaambia vijana wangu, hiyo chukueni, wekeni mafuta, jazeni generator, leo tunakuja, jazeni mafuta kwenye, leo tunakuja kupiga pindi, na hivi tunafanya, kesho asubuhi tutaamkia hiki, kesho kutwa asubuhi tutaamkia hiki, mafuta yamejaa. Na ile akianza kupungua pungua, vijana wangu wanaanza sasa, baba, kesho asubuhi tunafanyaje kipindi? Naambia sikia, Bwana atainua watu wake. Na unakuta mtu anakuambia, baba, nimekupa hiyo hela. Naambia watoto wangu, hiyo nunua mafuta, fanya hiki na hiki na hiki, na kesho asubuhi tunaamkia hapo. Kwa unakuta hivi vitu ni Mungu anainua watu wake. Sio mimi ninayeinua ni Mungu anainua watu. Leo hii nikiwa na shida fulani, ni Mungu atainua watu. Yaani hata wewe ukiona umeguswa kutumika, ujue ni Mungu amekuinua. Sitaweza kukupigia simu kwamba I say naomba tusaidie kiasi kadhaa. Siwezi kukupigia. Mimi naliachia Mungu anainua watu. Yeye anajua atakao wainua kwa ajili ya ufalme. Hata wewe kwenye maisha yako usihangaike, mwambie Mungu nimekutegemea wewe. Mungu atainua watu. Mungu atainua kabila za watu. Watasaidia tu, watafanya tu, na huduma itasonga mbele. Na huwa anasemaga kwamba ukimtegemea mwanadamu umelaaniwa, kwa sababu ipo siku atasema sina, utaona kama vile kazi inadolola. Kazi ya Mungu inaenda kwa gharama zote hizi, kazi ya Bwana inaenda. Bwana asipokuinua wewe atamuinua mwingine, lakini kazi ya Mungu lazima isonge mbele. Mungu ana vitu vyake, ana vifaa vyake, ana watu wake ambao amewatengenezea mioyo ya kutoa. Kwa hiyo kwa sababu ametengenezea mioyo ya kutoa, kazi yake Mungu ni kuwabariki, ili wale watu wakibarikiwa watoe, wakibarikiwa watoe. Ndio channel hiyo ambayo Mungu ameitengeneza. Ndio maana wale watu wanaotoa kwa ufalme wanabarikiwa sana, kwa sababu Mungu akitaka kubariki huduma yoyote lazima inue watu. Sasa sisi ni ngumu sana na ni vibaya sana kuwategemea wale watu. Unamtegemea Mungu kwanza. Yeye Mungu ndo anawainua wale watu. Utaona milango ikifunguka. Hata wewe mtegemee Mungu. Unakuta kuna mtu analalamika, yani mimi, yani mimi, yani mimi. Hawa wanadamu hawatakusaidia. Mtegemee Mungu. Tumlilie Mungu. Mungu akafanya njia mahali pasipo na njia. Ukimtegemea mwanadamu uko chini ya laana, kwa sababu ipo siku utakuja kumwabudu huyo mwanadamu, kwamba yani atakwambia fanya hiki, utafanya wakati sio sahihi, lakini mwisho wa siku lazima umtegemee Mungu. Kwa mfano huduma zetu sisi hizi, unamtegemea Roho Mtakatifu kwa 100%. Kama ukiruhusu mtu ndio awe yeye kinara, inamaanisha ipo siku atakwambia mahubiri ya namna hiyo siyataki, nataka mahubiri ya namna fulani. Umefeli. Kwa sababu Mungu anasema hiki, sponsor anasema hiki. Utafuata cha nani? Ufuate cha Mungu, ufuate cha sponsor? Mara nyingi akili inaendaga kwa mdhamini. Sikiliza, sisi mdhamini wetu ni Yesu. Yesu anajiinulia watu wake. Akikuinua wewe, uinuliwe na ubarikiwe. Wewe usipoinuliwa, atainuliwa mwingine, lakini kazi ya Mungu inasonga mbele. Hata wewe kama una changamoto ya ada ya nini, mlilie Bwana. Bwana atakuinulia watu. Mungu atakuinulia watu watakaosimama na wewe na kusapoti Hiyo ada mpaka shule iende. Ukimtegemea Bwana, ndio maana nasema ukiwa na shida ingia sana kwenye maombi. Mwambie Mungu inua watu. Mungu inua kabila za watu. Mungu inua jamaa za watu. Mungu nakuhitaji wewe. Wewe ndio ukawainue watu kwa ajili. Sio mimi sitawainua watu. Sitategemea ndugu. Ni inua watu. Haleluya. Tumeona watu wakiwategemea ndugu zao matajiri. Anasema ndugu yangu mimi tajiri, baba yangu ana hela, mjomba wangu ni tajiri ana hela. Yaani nikikohoa tu amesha. Lakini uko chini ya laana. Amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake na ndani yake amemwacha Bwana. Lakini amebarikiwa yule mtu amtegemeaye Mungu. Haleluya. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Mungu. Ukimtegemea Mungu unatembea kwenye baraka. Ukimtegemea Mungu unatembea kwenye urithi, kwa sababu amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Haleluya. Ninaamini ya kwamba asubuhi ya leo imekuwa ni asubuhi njema kwako. Na kuanzia leo ukipata shida yoyote unaingia kwenye maombi. Ukipata shida yoyote kimbilia kwa Bwana. Mfuate mchungaji, mwambie shida yangu 1 2 3. Mungu ametupa mafuta ya kukuhudumia. Njoo, sema Mungu, mchungaji, nina shida 1 2 3, naomba tuombe pamoja. Nina shida 1 2 3, naomba uniombee. Nina shida 1 2 3, na kuja tu kwa mchungaji ni dalili ya kumkimbilia Mungu. Mungu, mchungaji, na hiki na hiki na hiki, wewe njoo. Sisi hatusumbukaji. Sisi tunapokea kila mtu na Mungu ametupa mafuta hayo ya kumhudumia kila mtu, ya kumhudumia kila mtu kwa nafasi yake. Usiseme mbona mchungaji jana nilimfuata, leo nikienda tena si nitakuwa msumbufu. Sikiliza, Mungu amenipa mafuta kukuhudumia kila dakika. Njoo kwa Yesu, mwambie Yesu shida yake, umbebeshe mizigo yako, halafu yeye akutane na haja ya moyo wako, kwa maana mzigo wake ni mwepesi na nira yake ni laini. Mahali ulipofungiwa nira, jichomoe hapo, kajivishe nira ya Yesu Kristo. Kama una mzigo wako, utue mzigo, mpe Yesu Kristo. Yeye anajua kwa kuupeleka. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha, kwa maana mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Jivikeni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu, kwa maana sisi tunahitaji kujifunza kwa Mungu aliye hai. Tunahitaji kujifunza kwa Yesu. Hebu leo tubebe shida zetu, tubebe karaha zetu, tuzipeleke kwa Yesu. Tumewategemea wanadamu, wametudisappoint. Sasa ni wakati wa kumtegemea Mungu aliye hai. Leta shida zako zote kwa Yesu Kristo. Yeye yuko tayari kuzipokea asubuhi ya leo. Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya watu wako hao. Asante kwa ajili ya dada, asante kwa ajili ya kaka yule, asante kwa ajili ya mama na baba yule, mtoto yule, kijana yule mwenye shida na anahitaji msaada kutoka kwako. Baba, ninaomba anavyoleta shida hizi kwako Mungu aliye hai, Baba, ninaomba ukazichukue shida hizi zote, e Bwana, ukampe neema na rehema kwa jina la Yesu. Maana umesema tusiwategemee wanadamu, na umesema amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu. Nasi e Bwana tumeamua kuweka tumaini letu kwako. Tupokee Bwana katika jina la Yesu. Tuinue Bwana katika jina la Yesu. Sifa na heshima ni zako Bwana. Tuwezeshe kukutegemea we Bwana peke yako. Utuzuie kabisa kuwategemea watu na mazingira, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu akubariki na uinuliwe na Bwana. Hallelujah. Amen.